Sisi kwa kushirikiana na wadau wetu hawa, kuna mradi huu wa Choice Project ambao kama tunavyojua dunia sasa hivi inakabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanapelekea kuwa na athari kubwa katika mazingira, lakini vile vile kuna masuala mtambuka ambayo yanahusu masuala ya afya ya akili na ishu za usawa wa kijinsia. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau tumeamua sasa, pamoja tulikuwa tunaendelea na kuchukua hatua mbalimbali, kwa sasa hivi tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo ni hawa ambao sasa tumeleta mradi wa Choice Project ambalo lengo kubwa hasa ni kukabiliana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama nchi tunakumbuka kwamba sasa hivi tunaenda kuongeza, kwanza tunaenda kuanza kwa hatua ya utekelezaji wa ile tunaita bima ya afya kwa wote, ambayo pamoja na mambo mengine katika utekelezaji huo utaona sasa serikali imeamua kuweka fund kwa ajili sasa ya kuweza kwanza kuwasaidia wale wananchi ambao watakuwa hawana uwezo wa kuwa na hiyo bima, lakini kuongeza budget ya dawa, vifaa tiba na kuongeza miundombinu ya afya.
Na kama alivyoeleza mwenzangu aliyetangulia kwamba Choice Project ya Tanzania imekuja baadaye sana, inajumuisha nchi tano ambayo kwa Afrika Mashariki ni Kenya na Tanzania na tuna Ghana, hizo ndio nchi za Afrika, alafu tuna Kyrgyzstan na Pakistan. Kwa hiyo kwa Tanzania tulianza mwaka 2023, 24 na hii 25 mwishoni Disemba ndio mradi unaisha. Kwa hiyo tumeingia na mkakati wa kuestablish think tanks ambao hao watakuwa wanajaribu kufuatilia yale malengo endelevu, Sustainable Development Goals, lakini tukifocus kwenye goal number 3, 5 na 13 ambayo yanahusika na mambo ya climate change, gender na health na well-being.